Hello Tanzania, karibu sana mtazamaji wa MK Media TZ popote pale ulipo, subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ. Vile vile tufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, Facebook pia huko tupo MK Media TZ. Tufuate huko basi uweze kukipata kile kilicho bora kabisa kutoka hapa MK Media TZ. Naitwa Isaya Mwani, bado tuko kwenye wiki la pambano la watani wa jadi, yani Yanga na Simba hapo Jumapili, ikijulikana kama Machi 8. Imekuwa maarufu sana hii tarehe 8 mwezi wa 3. Bila shaka ni kwa sababu ya hili pambano inatajwa mara nyingi sana, Machi 8 tukutane. Yote kwa yote ni kwamba Machi 8 imekuwa maarufu sana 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 mwaka huu kwa sababu ya pambano hili, kama ilivyokuwa Januari 4 mwaka huu. Yote kwa yote, siku ya pambano la Yanga na Simba, basi siku hiyo huwa inakuwa ni kama siku kuu hapa kwetu Tanzania, siku kuu Jumapili hiyo. Basi tukutane pale katika uwanja wa Taifa. Kikubwa ambacho nataka tukiangalie leo ni kuangalia pande zote mbili zinasemaje kuelekea mchezo huo, yani Yanga ambao ni wenyeji wa mchezo huo na Simba wao wakiwa wageni wa mchezo huo, Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby, vyovyote vile unaweza ukauita mchezo huu ambao utapigwa pale katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tukianza na Young Africans, kikubwa zaidi Young Africans kwa sasa anatazamwa zaidi Jerry Muro ambaye amerejea hivi karibuni, lakini yeye hajauzungumzia sana mchezo huu, kikubwa akidai kwamba anataka kwanza msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara aweze kurejesha medali ambayo alichukua kule katika Kili Marathon mara baada ya kufutiwa ushiriki wake. Kupitia akaunti yake ya Instagram amemtaka msemaji huyo wa Simba kurejesha medali hiyo ndipo waongelee mambo ya tarehe 8. Ni mtazamaji wa MK Media TZ, kama nilivyozungumza hapo jana kuelekea pambano hili la watani wa jadi, huo kuna mambo mengi sana yanajitokeza, hasa kwa upande wa maandalizi. Jana nilizungumzia mambo ya mishahara, kulipwa kwa wakati, pamoja na marupurupu yote ambao wachezaji wanakuwa wanadai. Kupitia kwa msemaji wa Young Africans Antonio Nugaz anasema kwamba wametenga milioni 200 kwa ajili ya pointi 3 za mchezo mmoja tu. Imagine mtazamaji wa MK Media TZ, milioni 200 kwa mchezo mmoja tu. Hizi zote zingekuwa zinaandaliwa kwa ajili ya michezo yote, vilabu hivi vya Tanzania si vingekuwa vinatwaa ubingwa wa CAF Champions League watakavyo? Lakini kwa kuwa ni Simba, basi tayari wametengewa milioni 200 kwa ajili ya pointi 3 za mchezo mmoja tu. Hiyo ni kutoka Yanga. Kama ulikuwa hufahamu, basi lifahamu hilo kwamba wametenga milioni 200 kwa ajili ya pointi 3 dhidi ya Simba, kwamba Yanga wakishinda mchezo huo, basi wachezaji na benchi la ufundi watakabidhiwa shilingi milioni 200. Do, haya bwana, ngoja tuendelee kuangalia sinema hii au movie hii mpaka pale tarehe 8. Vimbwanga vingi sana vitajitokeza. Kuelekea mchezo huo pia Young Africans wameweza kupunguza bei ya jezi hadi kufikia 20,000. Kwa hiyo mwisho wa siku yote kwa yote ni hamasa kuhakikisha basi watazamaji au mashabiki kuelekea mchezo huo wanajaa kweli kweli na akiwa wamependeza na uzi huo wa Young Africans. Tukija kwa upande wa Simba sasa, ambao ndio wageni wa mchezo huo. Tukianza na msemaji wa klabu hiyo moja kwa moja kutoka Spain, anasema hivi, huko Afrika bado gongoazi wanachonga? Okay, huku ni usiku, naingia kulala nao, ila waambieni msemaji namba 1 anawaambia game ni Jumapili na sio Jumamosi. Kitu ambacho kimeleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye posti hii ni kwamba msemaji nambari uno, watu wengi sana wameshindwa kung'amua neno uno, ni kwamba uno maana yake ni nambari 1. Kwa hiyo amemaanisha kwamba msemaji namba 1 anawaambia game ni Jumapili na sio Jumamosi. Kwa hiyo yuko nje ya nchi, lakini bado anaendelea na kimuhemuhe kuelekea siku hiyo ya tarehe 8. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe, leo hii watazindua kadi kwa wanachama wa klabu hiyo, na mtu maarufu atakayekuwepo katika uzinduzi huo ni Koffi Olomide, msanii huyu kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi wanachama pamoja na wapenzi ambao hawana kadi wanahitajika.
Kule Serena Hotel kwa ajili ya uzinduzi wa kadi hizo. Kwa hiyo yote kwa yote, kuelekea tarehe 8 kunakuwa kuna matukio mengi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia. Baada ya uwanja kunakuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kugusa mchezo huu au pambano hili la watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba pale katika uwanja wa Taifa. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la MK Media TZ. Naitwa Isaya Mwan. Ngoja tuendelee kuiangalia movie hii mpaka pale kilele chake siku ya tarehe 8. Nini kitaendelea kujiri? Bye bye.